Zaburi ya 90 hiyo,
But as I was going through the Psalms 90,
nikakuta ya kwamba kufuatana na somo langu
I came to discover that according to my lesson,
nikaona neno kuu
I saw the major word
ikawa katika kichwa cha somo langu.
It became the topic of my lesson.
Waliniambia tufundishe kuhesabu siku zetu.
That we learn to number our days.
Teach us.
Teach us our days. Eh?
Teach us to number our days.
Yeah, to teach us to number our days.
Katika somo hili
So in this topic or lesson,
tutasoma kwanza Zaburi tuone inaendelea namna gani,
we shall read Psalms 90 and see what it says.
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12,
From verse 1 to verse number 12,
ili nipate kazi waliyenipa pale.
So that I can get what I was supposed to teach.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1,000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameao. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetooshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoosha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani ajuae uweza na hasira yako na ghadhabu yako ipasayo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Bwana wetu asifiwe. Hapo maombi ya mtunzi wa Zaburi hii
So here the prayer of the psalmist
ni kutaka Bwana awafundishe siku zake.
He wants the Lord to teach him to number his days.
Na leo hii
And today
tutaenda kuona jinsi Mungu alivyotupanga.
we are going to see how God has planned all these things.
Tunaweza kuishi hapa duniani namna gani?
How can we live on this earth?
Tunaweza kuondoka hapa duniani namna gani?
How shall we get out of this earth?
Ni nani anayetuondoa hapa duniani?
Who gets us away from this earth?
Ni nini kinachotufanya tuondoke hapa?
What makes us leave the world?
Ni lini tunaweza kuondoka hapa?
And when shall we leave?
Mtunzi hapa
Now the psalmist here says
alisema kuishi kwa mtu
that the life of a man
ni miaka 70,
is 70 years.
na akijitahidi sana
And if it goes more,
ni miaka 80.
it's about 80 years.
Sasa sisi ambao tumefika 70,
So for us who are 70,
maana yake sasa tuko hatarini
now we are in danger,
kufuatana na mwandishi huyu.
according to scripture here.
Kwa maana sasa mimi huu ni mwaka wangu 72.
Because I'm now 72.
Kwa hivyo si nimetoka,
So therefore,
nimeshavuka.
I'm gone.
Lakini tutakapojifunza hapa
But as we shall learn something here,
kuna matumaini ya kwamba hata unaweza ukavuka ukapenda ukaenda kabisa.
there is hope that we can even go beyond that.
Mungu ndiye anayeweza kutufundisha kuhesabu siku zetu.
So it is God who teaches how to number our days.
Mungu anapenda tuishi maisha marefu,
God wants us to live longer,
hata kupita miaka 70 na hata 80 hiyo inayotajwa hapa.
even beyond 70 years or 80 years.
Watu wengine wanapenda kusema mtu anapokufa ya kwamba huyo, haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Other people, Some people say when someone dies, it is the will of God.
Wanasema siku zake zimeangamizwa, siku zake Mungu alizompangia hapa duniani zimefika.
That the years that God has had given this person have come.
Wakati mwingine wanasema kwa kutojua.
Sometimes they say that without knowing.
Mungu anapenda tuishi maisha marefu,
God wants man to live longer.
lakini kama wanavyojua mapenzi ya Mungu hayafanyika hapa duniani.
But as we can see, the will of God is not taking place right now on the earth.
Ndio sababu Bwana wetu alipokuwa na wanafunzi wake
That's why when Jesus was with his disciples,
wakimuomba awasaidie namna ya kuomba,
they were asking him to show them how to pray.
mojawapo ya mambo aliyewaambia waombe
One of the things that he told them to pray,
kwamba mapenzi ya Mungu yanavyofanyika mbinguni yafanyika hata hapa duniani.
that the will of God that happens in heaven should also happen on earth.
Yaani Yesu alitaka kutueleza ya kwamba tuendelee kuomba hilo ombi
Jesus was intending to tell us that we should keep on praying for the will of God to be done,
ili yale Mungu aliyekupangia wewe
so that what God planned for you
yaendelee, yasije yakabadilika.
should continue.
Mpango wa mbinguni uliopanga kwa ajili yako kuishi hapa uendelee,
What was planned in heaven for you to live on the earth should continue,
kwa sababu wakati mwingine haiendi hivyo.
because at times it doesn't go like that.
Kwa hivyo tufanye nini?
So therefore, what should we do?
Tukienda katika Zaburi, Mithali mlango wa 10,
As we get back to Proverbs,
Proverbs, ule mlango wa 10 mstari wa 17,
Proverbs 10 verse 17.
mtunzi wa Mithali anasema
The writer says,
kumcha Mungu huongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Hapa tumeona ya kwamba
here we see
Mungu ametupa namna tunavyoweza hata tukavuka miaka 70 iliyotajwa hapa.
God gives us an opportunity to live even more than what he has given us.
Amesema kumcha Mungu huongeza siku za mtu.
He said that worshiping God,
Kumcha, no, to fear God.
the fear of God, gives a person another chance to live even longer.
Na tukiwa tunamkaidi Mungu, tunafanya tunayoyataka sisi, hatufanye Mungu anayeyataka, siku zetu zinaweza zikakatwa.
And if we rebel against him, then our days will be cut short.
Mithali 3 Pia naye anasema hivi,
Proverbs 3 says,
anasema kwa maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Sorry, hii ni Mithali 9:11.
Proverbs 9:11.
Kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Mungu huyu ambao ndiye Mungu wetu ana uwezo
That God, who is our God, has the power
kuzidisha siku zetu,
to increase our days.
pamoja na kusema ni makadirio ya miaka 70.
Apart from saying that we have only 70 years,
Mungu ana uwezo wa kuongeza siku hizo.
He has the power to add, to increase those days.
Mithali 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Proverbs 3 verse 1 and 2.
Maandishi yanasema,
The writer says,
mwanangu, usisahau sheria yangu,
forget not my day, my law,
bali moyo wako uzishike amri zangu,
but let thy heart keep my commandments.
maana zitakuongezea wingi wa siku zako na maisha na uzima na amani.
For length of days and long life and peace shall they add to thee.
Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na Baba yake Mungu wanao uwezo wa kutuongezea siku za miaka yetu,
Our God and the Father of Jesus Christ has got the power to increase our days on earth.
tukiwa na tumaini na Mungu huyo,
As we have hope in the same God,
tukimkimbilia wakati wa shida, kama ndugu yetu Kalaba alipotufundisha hapa,
as we go to him during the times of our troubles,
akiona ya kwamba kweli unamjali na unamtumainia yeye,
and if he sees that you care so much and you depend on him,
atakulinda.
he will have to take care of you.
Kuna watu ndio wanasema tunaweza tukafa
There are people who say we can die before our time.
kabla ya wakati wetu. Hiyo inawezekana.
That is possible.
Kusema kwamba kila anayekufa yanakuwa ni mapenzi ya Mungu ni kosa.
So just to say that every person who dies is the will of God, that's wrong.
Kusema ya kwamba siku za mtu huyo, siku zake zimeshafika Mungu alizomhesabia, itakuwa ni makosa.
To say that it is right for someone to say that his days, he has died because God has given him that amount of days, that is wrong.
Si kila mtu, si kila mtu anayeondoka
Not everybody. Not every person who dies,
anaondoka kwa sababu siku alizopangiwa na Mungu ndio hizo hizo.
he dies because God had planned for him to live those years.
Kama ni hivyo, itakuwa ni makosa makubwa.
If it is so, it will be wrong.
Itampa hawa wanawake wanayependa kutoa mimba,
Then it will give our women who
abortion,
do abortion,
ya kwamba huyu mtoto anatoa tu mimba, anasema mapenzi ya Mungu leo atoke.
that she aborts the child. She aborts the child and says, now that's the will of God.
Mama ametoa mtoto, kijana amezaa mtoto, amemtupa chooni, amekufa, anasema ni mapenzi ya Mungu mtoto atupe chooni afe.
So a lady has aborted the child and throws the child in the latrine and says, that was the will of God. No.
Kwa hiyo si kila anayeondoka hapa anaondoka kwa mapenzi ya Mungu.
Not everyone who dies, dies because of the will of God.
Kuna mtu mwingine anaweza kalewa,
Someone can drink,
kaingia kwenye gari,
goes in the vehicle, he's drunk,
amelewa, akasababisha vifo vya watu wengi.
and he can cause death of so many people.
Tukasema ya kwamba hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Then can we say that was the will of God?
Hapana,
No,
sivyo ilivyo.
that's not true.
Biblia inazungumzia kuwa tunaweza kufa kabla ya wakati.
Yeah, the Bible says we can die even before our days.
Inakuja kujaje?
But how?
Hebu tuangalie Mhubiri 7:17.
Let us look at the book of
Preach.
Ecclesiastes.
Ecclesiastes. Inasema usiwe mwovu
Ecclesiastes chapter.
Chapter 7 verse 17.
Ecclesiastes chapter 7, verse 17.
Inasema usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ukiwa muovu kupindukia,
Do not be so much wicked. Endelea.
ukiwa muovu kupindukia,
That be not so much wicked.
inaweza uovu huo wako unaweza ukasababisha ukafa kabla ya siku zako.
Yeah, that can cause your death before your days.
Zaburi 55
Then we go to Psalms 55,
mstari wa 23.
verse 22, 23. Psalms 55, verse 23.
Ukiwa mtu mwenye hila,
Hila.
hila unaweza ukaishi nusu ya siku ulizopangiwa na Mungu.
Hila in English ni gani?
Hila ni nini kwa Kiingereza Waswahili? Hila. Tukisoma katika Zaburi ya 55 mstari wa 23 tunasema watu wa damu na hila
Deceitful people,
hawataishi nusu ya siku zao.
they will not live half of their days.
Siku zile ambazo Mungu amekupangia
Those days that God has given you.
kwamba utaishi siku fulani,
So you live a given number of years.
kwa maana Mungu ndiye anayetuleta hapa,
Because it is God who brought us here.
na akituleta hapa hatuleti bila kutupangia tutaishi hapa siku ngapi,
And when he gives you chance to live, he has planned for you how long you are going to stay on this earth.
kwa sababu amekupangia vile utakavyokula mpaka uishe, ondoke.
So he has planned for you until the day you go back to him.
Lakini maandiko inasema ukiwa mtu mwenye hila,
But the scripture is saying, if you are wicked or wicked,
hiyo hila usipotubu
if you can't repent,
utaishi nusu ya siku zile ambazo Mungu alikupangia.
you will live a half of those days that God has planned for you.
Kusema hatuwezi kufa kabla ya wakati
If we say we cannot die before our days that God has planned for us,
itahalalisha hawa mama hawa wanayetoa mimba.
now it will justify those women who abort.
Tujue ya kwamba Mungu anao mpango wa kumrudisha mtu nyumbani.
Let us know that God has a power to return a person back to him.
Kwetu ni nyumbani, ni kwake Mungu,
Our home is where God is.
na Mungu ana mpango wa kila mtu arudi huko.
And God has a plan for each and every one to go back to him.
Lakini Mungu kuna vifo vingine Mungu hahusiki kabisa.
But there are some deaths that God is not involved in.
Lakini kuna vifo vile ambao Mungu anasema basi siku zile nilizokupangia zimefika, rudi.
But we have some other days that God has planned himself. So if your days are over, he calls you back to him.
Kwa mfano, Mungu hawezi kuwa kwamba anapanga majambazi wa kuingilie, wa kunyonge na waseme ya kwamba ndivyo Mungu alivyokuwa amepanga.
For example, God cannot plan that robbers can come, attack you, kill you, and then you say, that is the plan of God.
Hapana.
No.
Mungu ndiye anayeweza kutujulisha siku zetu, na tayari anatujulisha siku zetu na namna tunavyoweza kuishi ili siku zile alizotupangia zifike.
God is the only one who has planned for our time to end, and he plans everything and informs us at the same time. Until when that day comes, then we go back to him.
Kwa hiyo mtu akija akakuingilia na kukuua kwa silaha
So if someone comes into your house and kills you by weapons,
au anakuendea kwa wachawi, anakuua na uchawi,
or maybe he takes you to witch doctors and so on.
watu wanaua watu kwa visu, kwa bunduki,
People kill others using knives and even guns,
wengine wanaua watu kwa uchawi.
even through witchcraft.
Kwa hivyo si hatuwezi kusema ya kwamba mtu aliyeuawa kwa kisu, kwa bunduki na kwa uchawi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu,
So we cannot say by using all those methods, someone kills you using those methods. That's not the plan of God.
ati kwamba hizo ndio siku zile Mungu alizompangia ili aishi duniani na aondoke hapa kwa silaha au kwa uchawi.
And then we say that that is the plan of God, that you should go back to him using someone using knives or maybe guns or weapons. Then we say that's the plan of God. No.
Tukisoma Ezekieli sura ya 18
When we read Ezekiel
mstari wa 32,
chapter 18, verse 32,
32, maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairi mukaishi, gairini mukaishi. Bwana hapa anasema yeye Bwana Mungu wetu Jehova
that God, our Jehovah,
hafurahii mtu anayekufa
is not happy when he sees someone dying
kwa sababu ya hila,
because of ingenious methods of people,
kwa sababu kwa uovu wake.
maybe through wickedness.
Anamwambia hapana, yeye hafurahi afaye namna hiyo,
He says no, he does not like that.
kwa maana nyingi wao wanaokufa kwa namna hiyo wanakufa kabla ya siku zao.
Because those who die through those means, they die before their days.
Anasema gairini mkaishi.
So God says, repent and live.
Mungu anapenda mtu aishi hata miaka 100 na zaidi.
God would like that a man can live even over 100 years.
Tusome Isaya anasema nini?
What does Isaiah say?
Isaya 65
Isaiah 65,
mstari wa 20.
verse number 20.
Nabii anasema hivi:
The prophet says,
hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Tumeona ya kwamba
we have seen
Mungu ambaye ndiye anayetufundisha, anayetujulisha siku zetu,
God who is teaching us how to number our days.
amemwambia Isaya nabii,
He is telling the prophet Isaiah
waambia kwa mimi kama Mungu
that me as God,
sitaruhusu mtoto afe haraka haraka siku chache.
I will not allow a child to die.
Mtoto atakufa baada ya miaka hata zaidi ya 100.
That child will die even after 100 years.
Lakini akasema, lakini mtu mwovu
But he says, but a wicked person,
akibahatika afe na miaka 100,
if he is fortunate to die at 100 years,
yeye atakuwa tu amelaaniwa,
then he shall just be cursed,
kwa sababu hajatenda yale Mungu anayetaka atende.
because he has not done what God wanted him to do.
Mungu anaweza akaachilia watu kuangukia upanga,
God can allow someone to die by means of weapons
huyo mtu akikataa kuacha uovu.
if that person refuses to repent.
Kwa hivyo Mungu anatujulisha siku zetu, kuhesabu siku zetu,
So God is teaching us how to number our days,
na tutazihesabuje?
and how shall we number them?
Ametueleza namna ya kuzihesabu.
He tells us how to count them.
Tunazihesabu kwa kutenda mema.
We number them by doing good things.
Ukijua tu ukitenda mema,
If you know you are doing your good deeds, if you obey God
ukimtii Mungu na kujaribu kujitahidi kufanya mapenzi ya Mungu,
and you live righteously,
jua Bwana anakujulisha siku zako kwamba zitakuwa nyingi.
Then know that God is teaching you how to number your days.
Katika Amosi sura ile ya 9 mstari wa 10,
In Amos chapter 9 verse 10,
Amosi alisema hivi: wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga, hao wasemao mabaya au wasemayo mabaya yatatupataje?
Amos says,
Mabaya hayatatupata nyuma wala mbele, hao watakufa kwa upanga. Kwa hiyo maana yake ni nini?
What is the meaning?
Yaani tukiishi maisha ya uovu, tunatenda dhambi
If we live wickedly and do sins,
na tunatambua dhambi
and we know that this is sinful,
na hatutaki kuacha hizo dhambi,
and we don't want to repent,
Mungu anaweza akaruhusu
God, He can allow
ukaangukia upanga.
you to die by means of sword.
Kwa hiyo ndugu wapendwa,
So therefore, my brothers,
mtunzi wa Zaburi ya 90
the writer of Psalms 90
alisema, alimuomba Baba, tufundishe, tujulishe namna ya kuhesabu siku zetu.
he prayed to God to teach him how to number his days.
Alikuwa anasema nijulishe nifanye nini ndipo niishi siku chache au siku nyingi.
Teach me how to understand whether to live a few years or longer years.
Na hapa tunajifunza,
And so here we learn,
ukitaka kuishi siku nyingi,
if we want to live longer time or longer years or many years,
Mungu amepanga namna.
God has planned a way.
Na ukitaka kuishi siku chache,
And if you want to live in shortly, also God has planned.
pia Mungu amepanga. Dhambi na kutotii
Sins and disobedience
inaweza kutupunguzia kuishi kwa, inaweza kumpunguzia kuishi kwa mtu
can reduce the number of years you have to live on this earth.
ndani ya kanisa la Kristo.
In the Lord's church,
Kuna kitu ambacho tunasoma kila Jumapili,
there is something that we learn every Sunday,
lakini hatutilii maanani,
but we never put in consideration.
kwa sababu tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11
But as we read in 1 Corinthians chapter 11,
mstari wa 24,
verse number 24,
tunasoma hapa kila siku ya kwanza ya juma. Mara nyingi hatusahau kusoma hapa,
we read this every Sunday, but
tukichelewa ni siku moja moja tu.
we forget a very important lesson here.
Tutaanzia 24,
We shall begin from verse number 24.
tutasoma polepole tu.
We shall read very slowly. And when?
Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu na kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivi aule mkate na kunywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na wengine wamelala.
Kulala kunayozungumziwa hapa ni kufa.
The sleep we are talking here means death.
Kwa nini huyu atakufa?
Why is this person die?
Yule Mkristo anaenda kwa meza ya Bwana
A Christian who is taking the Lord's table every first day of the week,
kila siku ya kwanza ya juma na ana chuki na watu fulani,
and he's bitter with other people,
ana wivu na watu fulani.
he's envious about other people.
Biblia imesema
The Bible is saying
anakula mwili wa Bwana isivyostahili,
he's eating the Lord's table unworthily.
na kwa sababu hiyo
And because of that,
atakuwa dhaifu
he will be weak,
na mwishowe
and at long last,
ataweza kaishia kufa,
he can even die.
lakini akijitetea
But if he repents,
atapona.
it will be okay.
Kwa hivyo Mungu anapunguzia, anaweza alijulisha wana wa Israeli namna siku zao zitakapokuwa ndefu au fupi.
So God is teaching the Israelites on how to number their days, and they can be longer days or shorter days.
Na hata sisi leo hii katika kanisa la Bwana, kama watu wa Mungu
And even for us today, in the Lord's church, as people of God,
tunajulishwa,
we are being informed here.
tunaishi tukikumbuka yale ya nyuma yale,
We are living as we remember backwards.
ili tunaweza tukitenda mema tutakuwa wema.
So if we do good things, then we shall be okay.
Na Bwana amesema siku ataziongeza.
And the Lord is giving us a promise that He will add our days. He will increase them.
Wana wa Israeli
The children of Israel,
walipokuwa wanatoka Misri,
as they were coming from Egypt,
sasa walio wengi wamekufa njiani.
so many died on the way.
Wakifika sasa, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinaandikwa.
As they come, that's now the time when the book of Exodus was being written.
Sasa ni wa vijana tu waliozaliwa wakiwa njiani,
So only young men who were born on the way
sasa ndio wanaambiwa hii habari.
is now the ones who are being told these things.
Hebu tuone katika Kumbukumbu la Torati
Let us see what Exodus says.
sura 28,
Oh, Deuteronomy, sorry, Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati sura 28
Deuteronomy chapter 8,
mstari wa 15 hadi 21.
Verse 15 up to 21.
Katika mistari hiyo
In these verses,
wana wa Israeli wanaambiwa na Mungu
the Israelites, they are being told by God,
na Mungu anawahesabia siku zao,
and God is telling them that He has numbered their days.
amewawekea namna siku zao zitakavyokuwa.
He has planned on how their days shall be.
Anasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata.
And He says,
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea upesi kwa ule uovu matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoa katika nchi uingiao kuimiliki. Bwana anawaambia wana wa Israeli,
so the Lord is telling the Israelites,
anawajulisha
He is informing them their days,
siku zao, anawahesabia siku zao
He's numbering their days.
na anawaambia cha kufanya
And He tells them what to do
ili na siku zao zifike Ziwe ndefu,
so that their days can be increased.
Na wasipofanya hivyo watakuwa na matatizo rundo.
And if they don't do that, then they will have more problems.
Tujaribu sana kuwa uangalifu siku zetu.
Let us try to be careful in our lives
Bwana ametujulisha
that God has taught us how to number them.
zinaweza kuwa ndefu, zinaweza kuwa fupi.
They can be longer days, they can be short.
Uovu ni kitu ambacho kinapunguza,
Wickedness decreases our days.
zinapunguza kabisa.
It completely decreases our days.
Tukiangalia katika kwa mfano vitu vingine vinavyopunguza siku zetu,
Also, other things that can reduce our days,
Mungu anataka tufahamu,
God wants us to know
tufahamu, tuwe na hekima
that we should have wisdom, how we eat,
namna tunavyokula, namna tunavyo vitu vyote tunavyovifanya.
everything that we do.
Kula kwetu tukila vibaya
Our eating, if we eat badly,
inaweza ikatupunguzia siku zetu.
it can reduce our days.
Unakuta mtu sukari ndiyo hiyo rundo ndani ya chai,
You find someone puts a lot of sugar in his tea.
unakuta huyo huyo chumvi rundo ndani ya chakula chake.
Another one, salt, too much salt.
Hivi vitu vyote,
All those things.
kuna wasomi wanasema sugar is sweet poison.
Anasema sukari ni sumu nzuri sana, tamu. Tamu sana.
Unakula ikiwa tamu, lakini ni sumu inakumaliza tu.
It is sweet poison, sugar.
Kwa hivyo tuishi maisha kwa hekima.
So let us live
Tusome Mithali
with wisdom.
13, Mithali 3:13.
Proverbs 3 verse 13 says,
Anasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, namna ya kula, namna ya kuishi, namna ya kutembea,
how we eat, how we walk,
hekima na ufahamu.
wisdom and understanding, very important.
Kwa hiyo wapendwa,
So therefore, beloved,
Bwana anatujulisha
God is teaching us
kuhesabu siku zetu
to number our days,
na ameshatupangia.
and He has planned everything for us.
Nikimaliza,
As I conclude,
tuende katika Waefeso
let's conclude with the book of Ephesians,
sura ya 6
chapter 6,
mstari wa 2 na wa 3.
verse number 2 and verse number 3.
Hapa nijua kwa
Ephesians
uaminifu na utii unaweza kuongezea mtu siku nyingi.
6, 2 and 3. Verse number 2 and
Chapter 6 verse 2 and 3. Nasema waheshimu watoto, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Hiyo ni ushauri aliyopewa watoto.
that's the advice that Paul is giving the children.
Mtoto asiye mheshimu baba na mama,
A child that does not honor the father and the mother,
anasema hata siku zake hazitakuwa nyingi,
that child will not live long.
na akifikisha 100
And if he can reach 100 years, he will reach there when he is cursed.
atafika amelaaniwa. Kitu kingine ambacho Mungu anatushauri
Another thing that God is informing us or telling us, advising us,
ni namna ya kuishi.
is how to live.
Tuangalie Zaburi
We look at the book of
ya 34
Psalms 34,
mstari wa 12 hadi 14.
verse 12 up to 14. Psalms 34, verse 12 to 14.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Uzuie ulimi wako mabaya na midomo yako na kusema hila. Wache mabaya, utende mema, utafute amani, ukaifuatie.
Amina.
Amen.
Tafuta amani na uifuatie.
Seek for peace and search for it.
Unakuta wandugu
You find brothers,
wanaita Kristo,
they are called Christians,
lakini hawataki kuchangamana na wandugu wengine,
but they cannot mix with the other brothers.
wala hawajitahidi kutafuta amani.
They don't want to struggle to get peace.
Huyu aliniambia hivi, mimi siwezi kusogea karibu naye.
Oh, this one told me this. I cannot move closer to him. No.
Mtu huyo siku zake zinahesabiwa fupi,
Such a person, his days are numbered. They are short, short days.
ni fupi, na akijitahidi afikishe 100
Very short. And if he reaches 100 years, he will reach there when he was cast.
atafika amelaaniwa. Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy
mlango wa 5 mstari wa 33
chapter 5, verse 33.
anasema hivi: enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
It says,
Musa akiandika waraka huu kwa barua hii,
Moses, when he was writing this letter,
anawajulisha wale wana wa Israeli
he told the Israelites
ya kwamba waishi, watende mema, watafanikiwa, watakuwa na siku nyingi
that if they do good, then they will live longer.
wakienenda kwa njia za Bwana.
If they will follow the paths that God has given them.
Na usipofuata njia za Bwana,
If they cannot follow what God says, his law, then his days were going to be very short.
siku zao zitakuwa fupi sana, na akifikisha miaka 100
And if they will reach 100 years, they will reach there when they were cast.
atafika amelaaniwa. Mungu awabariki.
God bless you.